Majina naitwa Inspekta.Deus Ruta ambaye pia ndio mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ilemela. Kwa kipindi hiki ambacho kuna mvua nyingi ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wetu wa Mwanza na hususan katika wilaya yetu ya Ilemela, tunaendelea kutoa rai kwa wananchi kuhusu kuchukua tahadhari, hasa wale wanaoishi kwenye maeneo yenye milima ambako kuna mawe makubwa ambayo mawe hayo yameshaanza kutikisika. Mawe hayo wanapoyaona mawe ambayo ni hatarishi, wachukue nafasi ya kutujulisha sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba yetu ya dharura 114. Vile vile katika kipindi hiki tuna mvua zinaendelea kunyesha sana. Hivyo basi tunaomba wanapoona mvua zinanyesha sana, hususan wale wanaoendesha vyombo vya moto ikiwemo magari na pikipiki na bajaji, wawe makini sana pale wanapoona maji yanakatiza maeneo ya barabara yakiwa katika kasi kubwa sana. Wasipime kina cha maji kwa miguu, wasubirie mvua inapokata na hali ikiwa shwari wanaweza wakakatiza. Vile vile tunasisitiza wananchi katika kipindi hiki ambacho tunacho kwa sasa umuhimu wa kutumia namba yetu ya dharura ambayo ni namba 114. Namba hii tunaitumia katika kuripoti matukio ya moto na ya uokoaji. Namba hii ni bure. Hivyo basi ni vyema wananchi wakaona umuhimu wa kutupa taarifa kwa wakati kupitia namba hiyo na sisi kuweza kufika katika maeneo hayo husika kwa wakati. Hili linaenda sambamba pia na eneo la majini, kwa sababu ukiangalia jiografia yetu ya mkoa wa Mwanza imezungukwa na ziwa. Ya kule majini kuna wakati kuna dhoruba, kuna wakati vyombo vinazama. Nitoe rai kwa wananchi kutupa taarifa kwa wakati, kwa sababu ndani ya mkoa wetu wa Mwanza na hususan wilaya yetu ya Ilemela tunayo boti ya maokozi ambayo tumeletewa na serikali yetu ya awamu ya sita kupitia kwa afande wetu Kamishna Jenerali, na Mheshimiwa Rais ameona umuhimu wa kutupa boti hiyo, ambayo boti hiyo inafanya kazi mbili za uokoaji pamoja na uzimaji moto. Kwa hiyo tukipata taarifa kwa wakati, askari wetu wapo timamu ambao wapo wataalamu wa uogeleaji wanaweza wakafika na kuweza kutoa msaada kwa haraka. Hivyo ni muhimu sana taarifa hizi tuzipate kwa wakati ili tuweze kuwasaidia wananchi.